Taarifa zilizotufikia hivi punde zinaeleza kuwa boti moja imezama katika ziwa Tanganyika ikiwa na watu 60 huku watu wengine 9 wanadaiwa kufariki dunia. Boti hiyo ya abiria inayofahamika kama MV Zainama hufanya safari zake kati ya Kibweto na Ikola mkoani Katavi. Inadaiwa kuwa leo alfajiri saa 11:30 boti hiyo ilianza safari kutoka Kibweto kwenda Ikola, lakini ilipofika maeneo ya Rasini ilipigwa na dhoruba na upepo mkali uliopelekea boti hiyo kuzama. Taarifa za awali zinaeleza kwamba miili ya watu 9 hiyo imeshakwisha kuopolewa, miili hiyo ikiwa ni wanawake 7 na wanaume 2 ambao wote wamefariki dunia. Shughuli za uokozi bado zinaendelea. Weka karibu na Global TV, tutaendelea kukupa taarifa zaidi kwa update mbalimbali. Ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram, utupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.